Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo maeneo ya Msoga mkoani Pwani, ambapo tumefika hapa kuzungumza na familia ya binti ambaye inasemekana amemuua mama yake. Sasa tumefika hapa tunazungumza na kaka wa marehemu ambaye yeye atatueleza namna ambavyo tukio limetokea. Nipo na Richard Bukos pamoja na Levocatus. Na sasa tunazungumza na kaka wa marehemu ambaye yeye atatuelezea namna ambavyo taarifa la tukio hili amelipata. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Abdalla nani?
Abdalla Idi. Abdalla Idi Tawakali.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Msoga hapa hapa.
Nini kilitokea?
Ilikuwa jana asubuhi. Ilikuwa jana asubuhi nipigiwa simu na dada yangu. Uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani, hebu njoo mara moja huku. Nilipofika hapa nikamkuta dada yuko nje. Nikamwambia pita ndani, kamwangalie dada yako huko ndani. Kuingia nikamkuta yuko chini mlangoni pale. Sehemu zote zimetapakaa damu. Hapo nilimkuta mtendaji na mwenyekiti wa kitongoji. Nilimkuta na huyo mtoto wa marehemu yupo kaka kitandani. Kamuuliza, vipi mamako imekuwaje? Mtoto akasema mimi sijui. Hujui wewe si ulikuwa hapa hapa lakini? Sema eh. Nilikuwepo lakini saa 5 usiku nilitoka nenda kwenye muziki. Nimerudi saa 7 nikamkuta mama yuko hivyo. Sasa kama mkuta mamako yuko hivyo, mbona hujawapa taarifa hata majirani? Wewe umekaa tu, umekaa naye mpaka saa hizi kumekucha. Hakuwa na la kujibu. Basi akasema huyu lazima kwanza tumshikilie humu. Mtendaji akapiga simu polisi, wamekuja, akafanya fanya uchunguzi wao hapo, wakaondoka naye na yule mtoto.
Huyo mtoto ana umri gani na ni mtoto wangapi kwa dadako?
Huyu ni mtoto wa kwanza, Miaka 16.
Ana umri gani? Ilikuwaje yani wewe jinsi ulivyofika ukamuuliza, yani hasa alikueleza sababu ni nini ambacho kupelekea mama yake ulivyomkuta hapo chini?
Hii hajatoa sababu zozote. Kwanza alikuwa anakataa, mimi sijui. Nimerudi saa 7 kutoka mziki, nimemkuta mama yuko hivyo. Tukamuuliza tu kwa nini mbona hujatoa taarifa kwa majirani? Hana cha kujibu.
Kwa baada ya hapo wewe mtendaji alikuambia nini? Kwa sababu unasema ulimkuta mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, walikupa taarifa gani?
Wenyewe ndio walikuwa wanamuuliza hivyo hivyo maswali hayo hayo. Basi bidi polisi wamekuja wamemchukua. Kwa hiyo maelezo zaidi wale ndio watanani sasa. Kama maelezo itakuwa katoa kule maelezo zaidi sasa. Lakini hapa alikuwa sasa mimi sijui nimemkuta hivyo hivyo. Sasa nimemkuta hivyo hivyo wakati damu ziko nyingi mle ndani na yeye mwenyewe yuko humo humo ndani, na maana hata usisituke basi. Kwa nini usisituke? Sasa katika maaskari walikuja kufanya fanya upelelezi wakakuta hata godoro kaligeuza, na maana kama tukio lilitokea kitandani. Sasa godoro kageuza kwa sababu kule kulikuwa na damu nyingi sana. Kwa hiyo kachukua godoro kageuza, ina maana kama watu wasione zile damu.
Kwa hamjakuta silaha aina yoyote?
Sisi hatujakuta silaha, visu visu tu ambavyo na nani humo. Visu visu tu ambavyo wanavyotumia tumia humo ndani.
Na mkukuta labda kina dalili yote ya damu kisu?
Damu, nyumba yote ilikuwa na damu hiyo.
Nyinyi hamjakuta, yani mmesema hapa ndani kulikuwa kuna visu visu, kwa hamna ambacho mlikikuta labda kina viashiria vyovyote?
Sasa baadaye alivyorudi na maaskari tena ndio kaonyesha kisu ambacho ndio alichomkatia nacho mama yake. Ina maana alificha nje, hakikuwa ndani. Ina maana katoka nje kakificha.
Alikificha sehemu gani?
Kwenye matofali. Kafunua tofali kaweka chini.
Na kusema labda tukio hili lilitokea muda gani?
Muda ni kama huo, labda saa 7 saa 8 kama mwenyewe anavyosema nirudi mziki saa 7. Sasa inawezekana walivyorudi labda mamake alikuwa anamgombeza kutokana na kurudi huo usiku. Ina maana kama ni ugomvi ndio ulianzia hapo tunavyohisi sasa.
Mamake labda alikuwa hana changamoto yoyote labda ya ugonjwa hivi?
Mamake mzima kabisa kwa sababu nani hapa kampasua hapa. Kuna alama kabisa hapa, kitu chenye chakali. Mamake alikuwa tu mlemavu kwamba hawezi kutembea. Anasota.
Naitwa Salama Sadiki Saidi, ni mdogo wa marehemu. Mtoto anaitwa Rahma Musa Tito, ana miaka 16.
Anasoma?
Asomi. Siku ya jana yule mtoto asubuhi tunapigiwa simu kuwa nyumbani kuna tukio limetokea. Tukasogea hapa kweli tukamkuta mtoto yuko ndani, mwili upo chini na kuna damu nyingi zimetapakaa.
Tunapomuuliza kwa nini umefanya hivi, akasema mimi sijamuua mama. Ikapigwa simu polisi, wakaja polisi na mjumbe na mtendaji, wakachukua mwili wakaondoka na yule mtoto.
Humu ndani alikuwa anakaa peke yao?
Mama yake na huyo msichana. Mama yake ni mlemavu.
Na pengine alishawahi labda kuwaambieni kama tabia za yule mtoto sio nzuri, labda nyinyi kama familia?
Hapana, hajawahi kusema. Alikuwa na happy birthday, ni rafiki. Wakati anataka kutoka alimuomba mama yake ruhusa, anavyodai mwenyewe mama yake alimkatalia, lakini aliforce kwenda.
Kwa alivyorudi mama akawa amemgombeza ndio akatokea hayo.
Sasa hapo ndo hatujui kilitokea nini kwa huo usiku. Na maana tulikuta tu asubuhi ndo mazingira kama hayo.
Pole.
Tumeshapoa.
Kwa hakiki unajua jambo la mtu huwezi kufa peke yako. Akaendelea kuhakiki, anaona pale chini kama kuna dalili ya damu. Kweli jambo kidogo akastuka. Akaja akanifuata hapa kwenye jambo langu la biashara, akaniambia mwenyekiti, nakuomba twende kidogo kwenye mji fulani. Nimeona vitu ambavyo sijavielewa. Kweli tumeenda paka pale, tukabisha mlango, akatoka tena yule binti. Tukaingia, nikachukua tu na wananchi wengine tukaenda nao pale. Kwenda pale, kwa hiyo tunafungua mlango, mtoto katufungua, tunaingia ndani tunamkuta yule mama kalala. Lakini kwenda kuhakiki, kia tukizidi kumwangalia mama hayuko sawa. Mwangalia kweli hana hata pumzi, useme ile ya kupumua, tukaangalia chini pale tunakuta na majeraha. Kitu tulipomuuliza naye mtoto akasema hajui chochote. Basi ikabidi tutoe taarifa ofisi ya mtendaji. Mtendaji yule alifika sehemu ya tukio, tukaingia tena. Basi na jambo lingine likaendelea kutoa taarifa jeshi la polisi. Kwa bahati nzuri alikuja, wakaendelea kumhoji na yule mtoto, yeye akazidi tu kusema hajui. Kwa hiyo wakaihakiki maiti ile, wakachukua wakapeleka hospitali. Baada ya kuihakiki, wakawaruhusu familia waendelee na taratibu nyingine. Lakini wakaondoka na yule mtoto, walienda naye huko. Ila kwa bahati nzuri, si niseme mbaya, wamekuja naye yule mtoto. Usiku akanipa taarifa, basi tunakuja katika eneo lako usiku. Vipi, kuna ushirikiano? Mtoto kautoa. Nikamwambia sawa, haina shida, majira kama saa 5:05. Kweli mtoto akaja, vipi? Akasema mie kuna sehemu ambayo nimeficha kile kifaa nilichomzulia mama. Kwa ina maana wewe ndio umemzuru mama? Akasema ndio. Twende. Tumeenda kule nyuma. Akasema nimeficha hapa kwenye chemba ya choo. Wakafunua kweli, askari hawajakuta chochote. Wakaambia mbona hapa hamna kitu, inawezekana wale waliotumia huko chooni wamesafisha. Baadaye tukajiuliza kweli kile jeraha inawezekana likawa la chupa, sababu mwenyewe alisema chupa ndio alimpiga naye. Tukaendelea pale kumbana, akasema nimempiga na kisu. Basi ikabidi waende naye, ndio hivyo. Kwa hiyo familia tukaendelea tuna maziko.
Na yule mtoto alikuwa, wewe unamjua vizuri?
Namjua.
Alikuwa ni mtoto wa tabia za aina gani?
Kwa kweli sikuona tabia zake mbaya. Hakuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo jambo tu mimi mwenyewe limenistua kidogo.
Na pengine mlivyomuuliza alisema sababu yoyote ambayo imepelekea akafanya hicho kitu?
Alichonijibu mimi cha kwanza kaniambia kwamba kamkataa kwenda kwenye happy birthday ya rafiki yake.
Birthday na
Na hata mtendaji alivyokuja akamwambia, wala mtendaji alivyokuja akamwambia chochote. Lakini baadaye usiku baada ya kuja na askari ndo akanijibu, kwa sababu yeye alinikatalia kwenda kwenye happy birthday. Lakini tulivyokuwa mapema ile asubuhi hakujibu chochote. Akasema mimi sijui chochote. Lakini askari alipokuja kuna ushirikiano fulani kaufanya mle ndani. Na usiku na alivyokuja naye ndio hivyo katoa ushirikiano mzuri tena.
ikiwa wewe ni mwenyekiti wa usalama katika eneo hili hapa, yani wewe ndio msimamizi wa usalama katika eneo lako, mama yake alishawahi kuja kukupa taarifa zozote kuhusiana na mwanae?
Hapana.
Ni vipi usalama katika eneo hili?
Usalama huko umetulia kabisa.
Hakujawahi kutokea tena tukio la design kama hii au mengine ya kiuhalifu?
Kwenye eneo langu mimi haijawahi kutokea.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Pole.
Asante.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.